Imesalia siku chache tu kwa kaunti ya Uasin Gishu kuandaa kongamano la kwanza la ugatuzi humu nchini.
Shughuli kabambe na maandalizi yanaendelea katikati mwa mji wa Eldoret tayari kwa hafla hiyo.
Na John Wanyama amezungumza na waziri wa ugatuzi katika kaunti hiyo Elija Kosgei, na hii hapa taarifa yake.
Naam, mipango na maandalizi ya kongamano kuu ambalo linatazamiwa kufanyika hapa katika kaunti hii ya Uasin Gishu mnamo tarehe 14 mwezi huu, ambalo ni kongamano la kipekee la ugatuzi ambalo linafanyika mara ya kwanza katika taifa hili la Kenya. Tumeambiwa kwamba kongamano kama hili kuwahi kushuhudiwa tena katika kaunti hii pengine itachukua takriban miaka 94. Kwa hivyo ni kongamano ambalo kaunti hii chini ya uongozi wa gavana Koti Moja wanasema kwamba ni shughuli ambayo imepewa kipaumbele, na tunaye waziri. Waziri, pengine leo tuzungumzie tu shughuli ambayo inaendelea kwa sasa ni nini, mipango ikoje, mmefikia wapi, siku za wageni kufika hapa zinakaribia, wageni watakuwa wangapi ambao tunatarajia katika kaunti ya Uasin Gishu kila siku?
Ya, asante sana Wanyama. Mipango iko sawa. Tumefika mahali ambapo tunaweza kusema kwamba hata wageni wetu wakifika saa hizi tumekuwa tayari. Tunafanya tukupiga msasa kuhakikisha kwamba wageni wakifika basi kila kitu iko sawa, na unavyoona sasa hapa nyuma hivi tumeweka rangi katika hii ofisi na imeonyesha sura mpya, picha mpya kabisa. Watu walikuwa wanapita hapa wakishangaa ni nini inaendelea hapa hivi. Hata wengine wamesema hapa ni kama State House, lakini tunasema hapa ni State House ya Uasin Gishu County. Unaona hii barabara tumeweka mataa, mataa zinawaka usiku, na wageni watakapofika wataona kweli Eldoret ni mji ambayo inakuwa kwa haraka sana. Na ukienda huko ng'ambo ile ya Sosiani River tumeweka barabara moja inaitwa Bishop Muge Road, na hiyo ni barabara mpya wageni watatumia wakati huo wa kongamano hilo.
Naam. Waziri, ni wageni wangapi ambao tunatarajia katika kaunti ya Uasin Gishu kila siku? Je, vyumba vya kulala ama mahoteli zipo ama bado wataenda kulala nje ya Eldoret?
Ya kweli wageni tunatarajia ni wengi wengi sana, watakuwa kama 10,000 kwa siku, kwa vile delegates au wajumbe ambao watatoka katika makaunti tofauti tofauti, wote wakijumlisha ni kama 10,000 na kawaida wageni wakikuja, wengi wanakuja na marafiki, wengine wanataka kuona Eldoret as mji. Sasa tunaona, tunategemea, tunatarajia wageni watakuwa kama 20,000 na kwenda mbele huko, na pesa ambazo zitatumika kwa siku hata inaweza fika hata 100 million. So kwa hizo siku pesa zenye zitatumika hapa Uasin Gishu inaweza fika hata bilioni 1. Yes.
Waziri, kuna vyumba vya kulala vya kutosha katika kaunti ya Uasin Gishu?
Vyumba vya kulala nasema inaweza kutosha kwa vile wakihesabu imefika 7,300, na ukiona hawa wageni sasa kama ni 10,000, wale ambao watabaki wachache, tunasema kwamba tumeongea na makaunti ambavyo viko karibu na sisi, na tukasema kwamba wengine ambao watakuwa hawatapata nafasi wanaweza kwenda katika makaunti hizo kama Nandi County, Elgeyo Marakwet County au Trans Nzoia County. So hao wengine watalala huko, na tunasema kwamba hao makaunti wote ambao wako kwa NOREB wote tumesikizana kusema kwamba wageni wetu wakifika hawatakuwa wanateseka kwa njia yoyote ile. Yes.
Naam, asante sana waziri. Vile mmeweza kusikia kutoka kwa waziri, anasema kwamba siku ambayo wanaingojea kwa hamu sana ni siku ambayo wamejitayarisha. Picha na taswira ya mji wa Eldoret kama ulikuwa hapa miezi miwili iliyopita, basi imebadilika sana, kwani utaweza kuona kila mahali kumepakwa rangi. Kuna wale ambao pengine walikuwa wafanyikazi wa jua kali, pia wao pia wameweza kusongeshwa mahali, na mji ambao umenadhifishwa vilivyo tayari kuwapokea wageni, ambayo ni shughuli ambayo inasemekana kwamba ni ya kipekee ambayo imefanyika katika kaunti ya Uasin Gishu na itarejea katika kaunti hii pengine takriban miaka 94 ijayo, kongamano ambalo litaangalia ukatuzi pengine umeweza kuafikia malengo yake ambayo yaliwekwa au la. Kutoka kwangu sina la ziada, kwako studio.